Na mtazamaji, kwengineko ni kwamba Kimani Ichung'wah ameweza kutuma ujumbe kujibu madai ya kuwa ameweza kumsaliti au kumtupa Ruto kabla ya kura za 2027. Alipoulizwa ikiwa amemtupilia mbali bosi wake na rafiki wake wa wakati fulani Rais William Ruto kwa kutajwa miongoni mwa viongozi wanaomtii naibu rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua, mbunge wa Kikuyu Mheshimiwa Kimani Ichung'wah na ambaye ni kiongozi wa wengi katika bunge hilo, bunge la kitaifa, alikufukuza maneno yake alipoweza kuiambia gazeti la The Standard leo na Wakenya kwa jumla kwamba hakuna mtu anayepaswa kusoma sana kuhusu uhusiano wake na Gachagua au uhusiano wake na Ruto, na pia akaweza kujibu iwapo ameweza kumpiga chini William Ruto. Nikirejelea taarifa hiyo kupitia gazeti hilo la The Standard ilisema, while asked whether there was more than meets the eye in his camaraderie with Gachagua, Ichung'wah downplayed the issue, saying he was working in the spirit of teamwork and that nobody should read too much into people in the same team working together as is expected. The DP represented the president in other functions delegated to him, and he, Gachagua, is at liberty to also delegate to any one of us some of his function just as the president delegates to him when unavailable, he said. Kimani Ichung'wah aliweza kuambia gazeti la The Standard taarifa hii ya kwamba hajaweza kumwacha Ruto na kumuunga Gachagua, na haya yameripotiwa na gazeti hili la The Standard kama ulivyotazama, huku kukiwa na tetesi kuwa mbunge huyo wa Kikuyu Kimani Ichung'wah ni miongoni mwa viongozi wa kanda ya Mlima Kenya wanaotumwa na naibu rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua kwenda kumwakilisha katika matukio mbalimbali, huku tukio la hivi punde likiwa Kiambu ambako Ichung'wah aliwakilisha Gachagua. Lakini Ichung'wah anasema hakuna kingine kinachofaa kuchorwa kutokana na maendeleo hayo, akisisitiza kuwa wako chini ya ari ya kazi ya pamoja na umoja na kumsaidia Rais William Ruto kutimiza ahadi zake. Je, mtazamaji wa Simulizi Media, swali langu ni je, unakubaliana na maneno yake Kimani Ichung'wah au je, unadhani kuna kitu anakificha? Uwanja huu wa comment section na kuachia wewe kufurahia kulike video hii na usubscribe kwa taarifa zaidi kama hizi kila siku.